Wizara ya Uhamiaji na Huduma kwa Raia imezindua mpango mpya wa kuharakisha mchakato wa utoaji wa pasipoti kwa wahamiaji wanaozihitaji kwa ajili ya kazi ughaibuni katika muda wa siku 3. Akizungumza katika jumba la Nyayo, katibu wa Uhamiaji na Huduma kwa Raia Julius Bitok alisema hatua hiyo inalenga kuimarisha na kuharakisha usafiri wa Wakenya wanaotafuta ajira ughaibuni.
Ngoja goja kwa muda mrefu kwa mchakato wa utoaji wa pasipoti kwa Wakenya wanaosafiri ughaibuni kwa minajili ya kazi sasa imezikwa katika kaburi la sahau. Hii ni baada ya serikali kuzindua mpango mpya wa kuharakisha mchakato wa utoaji pasipoti hizo. Katibu wa uhamiaji Julius Bitok alitangaza huduma hiyo mpya siku ya Jumatatu, akisisitiza kujitolea kwa serikali kufanikisha ajira ya kimataifa kwa wafanyikazi wenye ujuzi wa humu nchini.
As immigration, passport is now 7 days maximum. For those going for labor migration, 3 days maximum. You have your passport. It is no longer waiting for months. Just 3 days, you have your passport.
So we launched a campaign and we have partnered with the immigration and the DCI so that we can help these people to acquire these passports. We've also realized that 80% of them cannot afford. So what we are doing is that we are pooling resources from friends and those who support us so that we can support this.
Akizungumza katika jumba la Nyayo alipokabidhi hati za kusafiria kwa wahamiaji 22 wenye ujuzi wa kufanya kazi, Katibu Bitok alisema idara ya uhamiaji inaunga mkono azma ya rais ya kuongeza uhamaji wa wafanyikazi ili kupunguza kwa kiasi kikubwa ucheleweshaji wa usindikaji wa pasipoti kwa wale wanaotafuta kazi nje ya nchi.
We have over 65,000 passports uncollected here. We are calling upon Kenyans, collect your passport. And for labor migrants, your passport is almost instant because 3 days is a very short time. And 7 days for any other person going for other shughuli.
Aidha, aliwataka wote wanaosafiri ughaibuni kufanya kazi kuzingatia mifumo ya kisheria ya nchi wanazohamia, akisema kuwa mwenendo wao utakuwa athari ya moja kwa moja kwa mustakabali wa mipango ya usafirishaji wa wafanyikazi nchini Kenya.
Use your head all the time when you're out there, okay? Because you are going to be the primary ambassadors of Kenya. Whatever you do will reflect on whether those governments will take other people out there. So make sure you do the right thing.
Tayari serikali imeweka makubaliano na nchi kadhaa zinazotafuta wafanyikazi wenye ujuzi, huku mikataba zaidi ikitarajiwa. Timothy Kipnusu, Darubini.